12 na mstari wake wa kwanza. Basi ndugu zangu, ninawasihi kwa huruma zake Mungu, jitoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na yenye kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Wala msifananishwe na kufuata namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema na yenye kupendeza na ukamilifu. Neno la Bwana. Nasema juu ya faida ya maombi yenye dhabihu katika maisha ya mwamini. Faida ya maombi yenye dhabihu katika maisha ya mwamini.
Kuna mambo mengi ambayo hatutajiwezea sisi wenyewe, lakini tunaomba msaada wa Mungu utuwezeshe kufikia jambo, ituwezeshe kufikia mambo makubwa makubwa na madogo madogo ambayo tunaweza kuhitaji kwa Bwana. Haleluya! Zabihu ni kitu ambacho mtu anaamua kutoa ama watu wanaamua kutoa kwa moyo wa hiari, kwa kuona kadiri ya neema ambayo Mungu aliyowaneemesha. Haleluya! Alafu Mungu ametuita kusudi tuwe watu wa maombi. Maisha ya kila Mkristo mwenye hataki kuendelea mbele, Mkristo mwenye hataki kuinuka kiwango fulani, ama mtu ambaye hataki Mungu ajifunue kwake kwa zaidi, ishi maisha ya kutokuomba ama roho ya kuomba ishi ndani yako. Utakuta kila kitu chote utakuwa rahisi kukitenda, sababu maombi inatupatia nguvu ya kuresiste mbele ya ulimwengu wa giza. Haleluya! Maombi inatupa utofauti ya kuishi tofauti na watu wa dunia. Tuna tofauti kabisa. Haleluya! Ndio maana kipindi hiki cha maombi ndani ya maisha ya Mkristo, shetani anakipiganisha ya maana ubakie tu kila siku, ubakie ni maombi ya Mungu unanijua, Mungu unanijua. Hauna muda ya kuikala na kufikiria kama Mungu ninaweza kukutafuta tena kwa kiwango kingine cha juu. Sasa tuelewe kama Mungu ana haja ya Mungu. Sisi Mungu anataka tuishi maisha ya maombi, sababu anajua hii ulimwengu muko vipingamizi kabambi, muko vingi vyenyewe vinatupiganisha, lakini wakati tunadumu katika maombi, mapendo Mungu anaenda kunatuepusha na vile vyote. Unashangaa watu wanakuta, lakini kwa msaada ya maombi Mungu anakuepusha nayo. Unashangaa kuna vitu vingejitokeza kwako, lakini kwa msaada wa Mungu, Mungu anakusaidia. Haleluya. Batu wenye hana nabo problem, batu hana nabo dossier, lakini watu wanasema tumtafute huyu Daniel tuone njia ya kumwangamiza. Daniel, Biblia inasema aliomba Mungu mara tatu kwa siku, na Mungu akajifunua kwake kimiujiza. Hata Mungu alikuwa iko naomba, lakini Mungu aliruhusu ashuke ndani ya vinywa, ndani ya shimo ya simba. Lakini uwezo wa Mungu ulijulikana hata iko katika tundo la simba, lakini Mungu alikuambia hata kwa ile magumu na kufuatilia pale kusudi nikuoneshe kemie niko Mungu mwenyewe ninaokoaka. Akafunga vinywa vya simba. Maombi iko na uwezo ya kufunga vinywa vya simba wanaotaka kutuangamiza. Kuna watu wanaona zaidi yako, kuna watu wanasema juu zaidi yako, lakini Mungu kama ukiomba pamoja na Mungu na moyo wa dhabihu, Mungu ataenda kufunga vinywa vya wale wote. Haleluya. Sasa ina faida gani maombi ya dhabihu? Sikiliza, Biblia inaleta habari za watu. Nianze kwanza kwa kitabu ya Warumi. Inasema basi toeni miili yenu iwe dhabihu takatifu iliyo hai na yenye kumpendeza Mungu. Ninatia nukta pale. Maana kama hakuna maombi ya kujitoa kama dhabihu, kwa naelewa hakuna utumishi wowote ambao Mungu atamshughulika nao. Na nilisema kama kutoa miili yetu kama dhabihu, kutoa miili yetu kama dhabihu na maneno manne. Kitu ya kwanza, ujisikie umekufa kwa dhambi. Usiishi maneno ya Mungu tena uko unaishi ndani ya dhambi. Pale haujafikia niveau ya kutoa mwili wako kama dhabihu. Haleluya. Unakuwa Mkristo asubuhi tena magharibi unakuwa mpagani. Unapiga tu swala. Hakuna utumishi wowote ambao utakuwa wa maana pale. Hata Tunakisamini sana kwa hii kanisa, lakini kama uko naishi na dhambi, hakuna utumishi yenye Mungu anafurahia. Sisi tunaishi katika ile nia na ile msimamo, pale ndio tunafanya utumishi ulio na maana. Lakini unaomba Mungu pamoja na chuki, unaomba Mungu angalia watu kijicho, hakuna utumishi ulio na maana. Unajua Mungu anapenda kama amekupa utumishi fulani. Utumishi huu kama Mungu amekuweka ndani yako, utumishi wa kuimba, utumishi wa kuhubiri, utumishi wa udiakoni, utumishi wa uchungaji, utumishi wa unabii, utumishi wa uombaji, kila mtu Mungu anataka uwe na maana mbele yake, sababu kila mtu atalipwa kadiri ya matendo. Kama isipokuwa na maana, usingoje mshahara kwa Mungu. Niseme malengo karibu matatu. Lengo la kwanza ni Mungu kusudi utumishi wetu uwe na maana ni kujua kutoa miili yetu. Na nimekuambia kutoa miili yetu ni kusakrifia maisha yako, kuitoa kwa Mungu kwa kuzimisha hamu yote ya tamaa ya dunia kwa ajili ya kumpendeza Kristo. Hata uko na mwanya ya kulewa, uko na nguvu ya pesa ya kulewa, lakini unasema franga zangu tulia pale, siwezi lewa sababu ya dada. Hata uko na okazio ya kufanya dhambi hatutakuona, lakini unasema nifanye dhambi kubwa kama hii ili nimkosee Mungu. Ni nanganako lelilorori ngahane nikosee Mungu. Anaweza kukosa mkazi atakutafuta nafasi nyingine. Sikiliza maneno ya Yusufu, bibi ya Potifari akamkamata Yusufu na nguvu. Kumbe Yusufu alikuwa na kanzu, akatoka mbio, kanzu ikabakia mikono ya mama. Mama akalia, "Mandugu, amenibaka
Kumbe kwa wengine wanaweza lia na wanafanya tu ile. Machozi haionyeshe kama umevunjika. Kuna mtu anaweza lia kwa maombi, Mungu sitaongeza tena. Unaona neno maraba kametoka hapa kametakasika.
Usitoke na kuwa intimidé. Kuko mama wengine kusudi wa intimidé, alishapoteza makuta, kisha baba makuta si wapi?
Uulize ile ni roho ya urafiki.
Angalia kama kuanguka. Kuanguka ingelikuwa chini inaweza kubadilisha. Kumbe hapa Wayahudi wenyewe walitaka tafuta Yesu kama waliacha. Mnamtafuta nani?
Tena wengine wanashukuru. Hatukuachi masa kuya hapa.
Tena Yesu anawauliza, mnamtafuta nani?
Yesu wa Nazareti.
Sio. Kumbe kuanguka mkanisa na kulia sana mkanisa sio kubadilika. Sauti haiyasema kama sio kubadilika.
Sasa wale tumekimbia hapa, mambo sawa sawa, mambo sawa sawa, ndio ni sawa sawa.
Nyuma ya kutoka sawa sawa tutawaona. Haiko kuimba hapa sawa sawa sio sawa sawa na kweli.
Bale ninataka hivyo. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini mabadiliko ya nia ile sio utumishi ulio na maana. Kama hujafikia ndio ujanja yako, nia yako haiyabadilika frere, utakuwa unatubebea chindegeo, unakuambia franga zetu uko unachongoa moya moya. Kumbe nia yako uko mwizi kwa Yuda. Haushika kama ile dhambi ni Yesu alikuwa ndani yake wa kanisa la Yesu. Yesu alimpatia kachindegeo na anajua jinsi ndani yake kuko tabia ya tamaa ya pesa.
Basi niseme
Utumishi ulio na maana. Sababu nimesema maombi yenyewe tunatoa ya dhabihu, maombi yenyewe inamletea Mungu sifa, maombi yenyewe inajiamua katika moyo wa dhabihu, katika moyo wa utakaso. Kitu ya kwanza,
utumishi huu unakuwa utumishi wa maana mbele ya watu Sasa ndio utumishi wenu ulio
ya Mungu. Unajua tunaweza ona papa, tunaona papa reverend wa maana.
Na
Mzuri. Kitu ya kwanza ni utumishi unaopendeza Mungu tu bila kujipendeza wenyewe. Ni utumishi unakuwa na lengo ya kupendeza Mungu. Unajua kama ukikuwa na malengo ya kupendeza Mungu, hata ukikutana na vikwazo unamwambia haukuniita, Mungu njoo aliniita. Tutasemana kama tutachambana, kama tutanikana hivi. Baada ya kuachana tena sema kila mtu arudie kwenye alimuita. Nitoke mwiki kanisa, bakia pale. Kitabu ya Waefeso. Ndio tu ni kaneno kadogo. 5:13. Nani ndugu zangu, ajili ya kusingizio cha kutawaliwa na tamaa za kidunia, ila munapaswa kutumilika kwa upendo. Maana sheria yote imetimilizwa katika kushika amri hii moja: mpende jirani yako kama wewe unavyojipenda mwenyewe. Twende. Lakini ikiwa mtaumana kaana, lakini kama tukiumana, kuko wakati ingine tuna Mungu anaweza ruhusu kanyamu ngumusie mubaraza kwanza, nje nje, mwingine nje, ila haitasema mara moja aruna mara kwa. Lakini kama mkiumana na kutafuta, lakini angalia msije mka. Haleluya. Unajua kuna watu wengine Mungu amewaleta ni watu dhaifu. Anataka tu tukuna kubembeleza, dada, dada, unaona? Unajua nikwambia vile. Amen. Nacho nikuita vile. Sikiliza, Yesu anaamini pale. Kuanzia Yohana, kuanzia manabii wote mpaka Yohana, ufalme wa mbinguni unapatikana kwa nini? Kwa nguvu. Unapakana mafuta. Yesu ni Bwana. Bwana. Anakosa kama tu wewe alipiga au sababu mashine. Tena unarudi unakia Mungu. Unafika kwako nimeokoka na ngatafa ndio mwana ni mwai. Hapana, unafuata fika mara moja unafuata yote. Rona vile vitu sitatandika na stand. Hauya shukuru. Tukiimana. Tukiangalia, angalisho tusiangamizane. Sisi tumekwambia mrefu ulipa jezi ukitaka unakimbia. Na tukwambia tulipa hakuna haukuiba, sulipa tu jezi. Tukufanye nini? Haya tena banashaka kontrole sauti. Tusikontrole tu nini? Najua nakwambia mkaolewa mara moja watasema baba semaka na wewe. Sio kwa madeba ile ingine hao wenyewe ni washamuka. Ah, bwana bibi yako hapa nake. Ah, kaka na ule wako mbaya. Mara moja sasa tunarudia kwenu. Na unajua maana ya mwenyewe. Leo natosha kuambia dada, unaona hii msongeo. Pale ni wasefefe. Dada, unaona hii mwana pale ni msongeo na dada. Omuko. Iwa hano muti mango omuko dada. Kisha pale hivi hivi hivi. Basi unakuambia kwa bure, sisi tunaiona ile tumeona. Na Yesu akasema na wanafunzi, kama mtu akitaka kunifuata ajikatae mwenyewe. Usikatae, usiseme mie wa hivi, mie bibi ya Bwana, akanichoma bibi ya Bwana. Mbinguni Mungu bibi ya Bwana. Ha? Inje mulume mukaha, neruwa ruwa nyitsamiro muchiso. Najua nikwambia vile. Hauyaelewa wewe ungali mtoto, ungali sana bebe. Lakini kama wanyama ehongwe kana ila yerihere nyama, lakini amabisukere ponyo ekana inama chitungu yageni epusi ya mamanzi yinyembeba iyali yako muchini, lakini embeba yamabisukere ponyo ikalo yalema si ambasharia kuti ah jadi ni Roma ni kuchera kwa kenyewe wamekuachia kale kasalama kaprofite. Haleluya. Usitake utafute mihali.
Profite ka celebre raha jipe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Utumishi ulio na maana ni kutafuta njia ya kupendeza Mungu peke yake. Ya peke. Sifa za Mungu ziinuke mu maisha yako. Mu mivalio yako sifa ya Mungu ionekane. Usiingie mu kanisa tunaona tu yako ni tabia ya kujivuna. Unatembeza Mungu wa morosoko. Tutaona ni sifa zako zinakuwa. Sifa za mifuko yako ndizo zinakuwa. Mpaka tukikwambia, inaona tukikuita mwenye kwa milele, mwenye kwa milele, tunakuita kwa Mungu. Mwenye kwa milele ni sifa ya posho yako. Ndio unainua. Hauinui sifa ya Mungu. Hausikie sauti ya Mungu. Sifa ya sura yako ndio unatia inakuchelewesha mkanisa. Mlitia putre wapi? Inakemea giza. Na sasa iko wapi? Sifa ya sura. Ona kisi wangapi wenyewe waliona kisi niko na tae na sura, balishakaishi maisha ya kuhangaika mitaani sababu ya sifa ya tae zao. Bien sasa unashoka huko wa mzuri. Ndio maana Yesu alisema mtu atakayesema naokoa maisha yake mwenyewe atayapoteza. Angalia kama sifa yako, unasimama kwa sifa ya nani? Kwa watu wengine wanakuwa kama repe. Anaona tu ile repe baliba namna gani? Na unasema mwaka kwa hiyo anakatia kama hatusikia kama yeye anaimba. Iko sifa yako hii. Tafuta sifa kujionyesha. Ukiimba ili watu wakufurahie, umeshiabudu mwenyewe. Ili watu wakuone, Biblia inakuita mtu mfarisayo. Ukiomba kusudi watu wakuone, mwenyewe unapawa zawadi, hauna zawadi mbinguni. Sifa inayompendeza Mungu. Kitu cha pili, acha niseme, Mungu ametupa zawadi zikusudi zimpendeze, ni kwa lengo ya kujenga kanisa. Wakorintho wa kwanza 4:14 na mstari wake wa 3. Kumpendeza Mungu, utumishi unaompendeza Mungu iko katika kitabu kile cha Waefeso 4:16 yenyewe inasema ili tukamilishe watakatifu. Unahubiri, unaimba, unatoa, wakati wengine wanaona kadiri ulitoa pesa, tumejenga soda iliko ya bien, ili watakatifu wakamilike. Waseme kumbe kupo watu wenyewe wanatumikia Mungu na pesa zao. Anasapoti sana wajue, anasapoti sana wamizisie, lakini wanafunzi, watumishi ya Mungu, vikundi vya maombi havisapoti, vikundi vya waimbaji havisapoti, lakini kuvifaa iko tayari. Naweza fanya betting. Waefeso 4:12 inasema kwa kukamilisha watakatifu na kusudi 16, Waefeso 4:16 inasema ili mwili wa Kristo uunganishwe. Mbona ndio mnafichama utumishi wa kumpendeza Mungu ulio na maana mbele ya Mungu. Ili mwili wa Kristo ujengwe, 3, ili mwili wa Kristo uunganishwe. Kitu ya pili kenye kiko katika maombi na ya zabibu, maombi yenye tunajitoa wakati tumempendeza Mungu, wakati tumefanya ili Mungu tumpendeze, ili mwili wa Kristo ujengwe, ili kanisa liunganishwe, ili kanisa liendelee mbele. Yale maombi wakati tunapoomba, tunapoimba, tunapoabudu, kitu ya pili kenye kinatokea, kinatuzalisha matokeo ya vitu vya mingi kufunguliwa. Kama ukiomba Mungu na moyo tayari, na Mungu anaomba, anaona ndani yako, hauombe kwa tamaa yako mwenyewe, Mungu atashughulika na ile maombi.
Sababu anasema kama mkiomba mnaomba vibaya ili mvitumie kwa tamaa yenu wenyewe. Mungu anaona tu wenjo huko hapo, hamuna sifa zake, hakuna kukamilisha watakatifu, hakuna kujenga mwili wake, hakuna hata kumpendeza. Wewe uko hapo tu na watoto wako na jamaa yako na kazi yako na vyote vyako. Mungu anasema hapa tutashughulika na cha wapi malaika Gabriel. Acha ule kwanza vita. Tafuta tena mtu mwingine mwenye kujisisi. Omba kusudi Mungu akusaidie utumishi wako ukamilike, utumishi wako uwe utumishi wa maana. Na nimekuambia utumishi ulio na maana uko katika yale maneno mane: upendeze Mungu, ukamilishe mwili wa Kristo, mwili wa Kristo ujengwe. Na pia jambo lingine, ili kanisa liunganike, mwili wa Kristo uunganike. Hizi karama zinagawanyika kwa sehemu karibu kubwa tatu. Kuko karama za uvuvio, kuko karama za nguvu, na kuna karama za kuhimiza. Hizi karama za nguvu za uvuvio ni kitu kenye Mungu anakupa kwa wakati kusema na watu kusudi Mungu afanye. Na apre pale ile operation kishaisha, Mungu anatoka. Sababu karama ya kwanza yenye Mungu anasema, Paulo anasema mwingine alipewa neno la akili. Ona jinsi Solomona anakamata habari za wale wanawake wawili wa kahaba. Solomona aliomba hekima kutoka kwa Mungu. Problemu inakuja. Solomona hajui kama atasema nini. Mwingine anasema mtoto ni wangu, ni wangu, na mwingine ni wangu. Solomona tu akanyamaza mbele ya Mungu. Mungu, nataka niseme nini? Mungu akamvuvia, ambia ule msia wako alete kisu. Analeta kisu. Ni karama ya kuvuviwa kwa dakika tu. Basi na uteneshishe maneno ya watu, timulete kisu. Mungu alimkopesha kale kaneno kwa dakika, na hata kwa sisi maneno ya watu mkisu, lakini ni uvuvio ya muda. Kuna msimama hapa, kama hauombe Roho Mtakatifu akuvuvie nini ya kuimba vyenyewe mlipanga vyote, unashangala roho inabeba moto. Repetition unaweza kesho watu wanaona. Unashangala tu sasa unasimama hapa, mko naanza nyimbo unashangala mwingine anaanza na mwingine hivi ndio vyenye tulijifunza. Utumishi ulio na maana unaangalia sana kumpendeza Mungu. Usiishi mkanisa kupendeza watu kusudi watu wakuone kisu ulikia somo, kusudi watu walikuona. Kitu ya pili nimesema maombi. Wakati tunatoa utumishi wetu, tunafanya maombi ya dhabihu mbele za Mungu, yale maombi hayakose matokeo. Kitabu kile cha Zaburi 51:7 inasema maana moyo una Haleluya, ni moyo ambayo Mungu anaufurahia na Mungu anasimama juu yake kama sadaka. 51:7. Tambiko yangu kwa Mungu ni moyo mnyofu. Aseme sadaka yangu ni roho yenyewe inavunjika. Wewe hukatia moyo mnyofu na mtiifu, pende kutendea mema mji wa Sayuni, usijenge tena upya kuta za mji wa Yerusalemu. Haleluya! Wakati sadaka ya moyo wako inampendeza Mungu, Biblia inasema Mungu anakuyaka na anakia kujenga upya. Anajua kisi watoto wako walishaka kusumbua ni ukuta ilishaka bomoka. Anajua kama mume wako anakusumbua ni ukuta ilishaka bomoka. Anajua pengine leo biashara yako inasimama ni ukuta ishaka bomoka. Lakini wakati unaomba Mungu kama dhabihu, ukitoa moyo wako kama dhabihu mbele ya Mungu, yale maombi yanakuletea matokeo, na matokeo Mungu anakuja na anakia jenga kwenye shetani alishabomoa. Kama alibomoa salama ndani ya ndoa yako, Mungu anairejesha. Kama alibomoa hiki ndani ya biashara yako, Mungu anakirejesha. Asubuhi ya leo nataka leo Mungu akulipe mema. Bomoka. Mungu atubariki. Amina. Simama kwa miguu yako miwili tuweze kumwambia Baba, unijenge upya. Wewe unajua wapi shida yako iko, wewe unajua wapi umebomoka. Mwambie Mungu nijenge upya tena. Amen. Haleluya, amen. Haleluya, amen.
Pengine ndoa yako haina watoto wangu upya. Enda kuambia Mungu, pengine biashara yako haiende. Sema utajenga upya ukuta wa Yerusalema.
Ulisema utajenga upya ukuta wa
Jenga tena maisha yangu upya.
Jenga tena maisha yangu upya.
Jenga kazi yangu upya.
Jenga kazi yangu upya.
Jenga jamaa yangu upya.
Jenga jamaa yangu upya.
Jenga maisha yangu upya. Jenga jamaa yangu upya.
Jenga jamaa yangu,
Jenga biashara yangu upya.
jenga biashara yangu kusudi nione
Kusudi nione baraka zako. Jenga walio mbali na karibu marafiki.
jenga walio mbali na karibu.
Baba utusaidie. Tukuite na wewe utatusikia.
Sema na wewe utasikia.
Anza kuomba sasa. Unaposhindwa nikuite.
Jenga upya Baba, jenga biashara yetu,
Omba, omba, wana wako natutumia nyimbo.
jenga yetu, tena baraka zetu upya, jenga nchi yetu upya.
Sema unaposhindwa nikuite. Omba, omba, sema Baba kujenge upya. Pengine umekosa amani, sema Baba jenga amani. Wewe unajua kujenga. Kama usipojenga mji, wale wanaojenga wanakosa pia. Ambia Baba nijenge upya, jenga upya maisha. Oh, Mungu wangu. Omba, omba. Oh, ulisema Yesu, ulisema tunaposhindwa
Jenga tena kazi yetu, jenga tena jenga upya Baba, katika jina la Yesu.
Taji ya uzima, niwe miongoni ya washindi watakaopewa taji, watakaopewa taji.
Nitawapa taji ya uzima. Niwe miongoni mwa watakaopewa, watakaopokelewa
Anza kuomba Mungu, sema niwe mshindi katika magumu, na siku moja nipewe taji.
katikati ya tatizo, kwa mafanikio, katika
Baba, katika jina la Yesu naomba ushindi, naomba unishinda, niwe mshindi katika shida zote.
Baba, niwe shida kidogo, wapatie niwe mshindi katika magonjwa, niwe
Naomba ushindi, naomba ushindi ndani yangu Baba, nifanye mshindi. Asante sababu kwa fahari, katika raha, katika uzuri, katika mafanikio, niwe mshindi, niwe mshindi, niwe mshindi, niwe mshindi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwenye ujio wangu, kwenye biashara yangu, kwenye mawazo yangu, kwenye kila kitu Baba, niwe mshindi.
Naomba ushindi, naomba ushindi katika jina la Yesu.
Asante kwa taji ya ushindi katika
Naomba uwezo wako, naomba nguvu zako, moto wako, naomba uwezo wako, nguvu zako yawe. Ninasema salama ya Mungu itembee kwa nyumba ya kila mmoja. Ile tatizo iliwalilisha, waone mwezi unaokuja, mwaka unaokuja umewatendea mema. Hiki kitu wafanyie Baba, hiki kitu ninakusihi na kubembeleza Yesu, nashuka mbele yako nikiomba neema juu ya watu wako, uwape kila mtu kadiri ya haja ya moyo wake. Na kusifu Yesu kwa muda wote tumeishi nao, kwa muda wote tumesema nao, kwa muda tumeshiriki nao. Baba uwabariki kwa jina la Yesu, amen.
Amen.
Msalimie mwenzako, mwambie Mungu akumbuke mema. Mungu.
Usiondoke na sadaka kama unataka ondoka, lakini tuko karibu mwisho, tunataka.